Siku ya leo mchekeshaji na mwimbaji maarufu hapa nchini Tanzania, namzungumzia Ndaro, ameweza kushare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao umeweza kuibua hisia na mtazamo tofauti kwa mashabiki wake. Katika ukurasa wake wa Instagram, Ndaro ameandika yafuatayo: hakuna kazi ngumu kama kuwa msanii Tanzania. Kabla ya kutuhukumu, fikiria haya kwanza. Namba 1, msanii ni raia kama raia wengine, hana mamlaka yoyote. 2, msanii ndo kiumbe ambacho ni rahisi kupatikana muda wowote kikihitajika bila hata kutumia nguvu. 3, wasanii tulichowakosea ni nini? Mfano mimi anayejua mi kosa langu aseme nimewakosea nini. 4, watu maarufu walioathirika na itikadi za vyama baada ya kupata madhara kama wananchi, mlifanya nini kama kwa familia zao zinazowategemea zaidi ya kuendelea na ratiba zenu pia. 5, kutambua maisha tunayotokea na watu wanaotutegemea, tunafuata sheria, taratibu na kanuni za nchi, ila kwa wananchi tunaonekana kama hatujitambui na kuhukumiwa. Da, mnachotakiwa kutambua, hakuna msanii hajui faida ya wananchi, maana ndio watu wa kwanza kuwafikishia kazi zetu, ndio watu waliotufanya tukafika hapa. Tunaachaje kuwapenda sasa? Tusitumie hisia kuchukua maamuzi magumu. Awalinde wa Tanzania, Mungu awalinde wa Tanzania wote, binafsi na wapenda sana. Kisha chini ya maneno haya akaandika kuwa msanii Tanzania hujui ufanye nini, kila kitu ni kosa kwa wananchi. Du, sote kwa pamoja tuungane, tuombe Mungu amani yetu endelee kuwa kama zamani. Nitakusogezea jumbe tofauti tofauti ambazo watu wamekomenti kufuatia hiki ambacho ameshare Ndaro. Anajiita Mwalimu Magoja akasema, wakati wenzako wanasoma kwa umakini fasihi kidato cha tatu, wewe ulikuwa unamtizama mwalimu kwa rula, ina maana hujui nafasi ya msanii katika ujenzi wa jamii chanya. Mwingine ka comment amani gani, anajiita Official Tina. Lakini pia huyu anajiita Maggie akasema, kwani wewe ni mtu maarufu, naomba kuuliza. Lakini Imani Luvanga amecomment, try to read and read but sijaelewa, can you someone explain to me kwa upole kabisa. Lakini pia huyu anajiita Shafi Brand ka comment Masatu. Mwingine anajiita Romy Salum ka comment nyamaza. Lakini pia Kos Dawa kasema Ndaro kunywa maji pumzika. Mwingine hujitambui. Comment nyingi ni za kukosolewa kufuatia kile ambacho ameshare Ndaro. Mtazamo wako ni upi mtazamaji? Ndaro amekosea? Kuna namna fulani hivi anakwama? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Hii ni Massae TV, lakini pia unakumbushwa kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata update za matukio mbalimbali pindi tu yanapokuwa yamewekwa katika chaneli hii.